David Bowen akuja atueleze kwa nini ametuita kwa hii mkutano. Karibu sana.
Wakiongozwa na MCA ya Bothai, Ijara Bothai, si ndio? Nasikia kuna waziri wa county government of ndugu yangu, my friend the sub county administrator Abdullahi, viongozi wengine Bwana Haji Madhoi na viongozi wengine ambao wako hapa ambao wamealikwa, viongozi wa dini, viongozi wa serikali ya kuu na serikali ya county, my colleagues from the security, MCA Hulugho, my colleagues from the security team ya Hulugho na Ijara, MCA ya Sangailu pia nasikia amefika, na Wamasalani na wageni wote pamoja na kina mama, machifu wetu, vijana na wageni wote. Assalamu alaikum. Amujambo. Kwa majina anaitwa David Boen, mimi ndio DC ya Hulugho. Inshallah siku ya leo ni siku ya pili nikikuja pande hii, na mimi nashukuru Mola kwa hiyo. So kwa hivyo kwanza kabisa ningetaka nikaribishe nyinyi nyote kwa huu mkutano. Huu ni mkutano rasmi ambao tumepangia kwa muda, na ningetaka tu labda niwapatie mwelekeo niweze kusoma barua hapa ambayo ilitoka kwa mkubwa wangu. So nitasoma kwa Kiingereza sababu imeandikwa kwa Kiingereza. Sawa sawa. Imetoka kwa ofisi ya County Commissioner Garissa na iliandikwa tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka huu. Imeandikiwa Deputy County Commissioner Hulugho Sub-County. Re Operationalization of the sub-counties. Reference is made to the Regional Commissioner stroke Northeastern Region, ref number B.40.LV, dated 6th October 2020, on the above subject matter, and it is appended here below. A consultative meeting held between Cabinet Secretary and the leadership of Garissa County on 18 September 2020 at Harambee House agreed and instructed that a new sub-county be proposed and gazetted for Bothai in Ijara constituency. Sijasema ya mwisho. Be proposed and gazetted for Bothai in Ijara constituency with immediate effect. This is therefore to ask you to urgently convene a meeting of leaders to agree on the boundaries of the proposed sub-county and the preferred location of the headquarters. Additionally, consider the lower administrative units within the sub-county. Imeandikwa na Bwana Mwangi M. Meru, County Commissioner, Garissa. Asante. Vile mmesikia, hii ni barua ambayo iko na nguvu sana sababu imetoka kwa Cabinet Secretary ikiteremka mpaka kwa ofisi yetu, na ni kwamba tayari serikali kuu imekubali sub county mpya ambayo inaitwa Bothai ibuniwe. Lile kitu ilikuwa imebaki sasa ni sisi kama viongozi ama nyinyi kama viongozi, na mkijua kiongozi ya kwanza ni Madam Mheshimiwa Sofia, tufanye kikao ndio tusikizane sasa the lower administrative units. So kwa hivyo ile tu peke yake ndio ilikuwa nataka tujue hilo lengo letu ya siku ya leo, ndio tuweze kuongea na tupange, kisha tuweze kupeana majibu kwa mkuu wangu, ndio irudi kwa idara yetu, alafu basi sub county Ikuwe gazetted na tulete maendeleo mashinani mpaka kwa mwananchi ule wa chini. Asante sana.
And on behalf of the people of Ijara constituency, I would like to take this chance to thank His Excellency, the President of the Republic of Kenya, President Uhuru, His Excellency President Uhuru Kenyatta. President Uhuru Kenyatta has supported people of Ijara in a big way. And today, it is the time we want to stand as the people of Ijara and say thank you so much to His Excellency the President. We want to thank you because of accepting the creation of Bothai sub-county in Ijara constituency. We want to thank you. We want to thank you, Your Excellency, because of road infrastructure that is taking place in Ijara constituency. We want to thank you, Your Excellency, for giving us resources to do water programs in Ijara constituency. We have over 300 million right now as I speak for water development in Ijara. And that came from the national government through the Ministry of Water, and we want to say thank you so much to Your Excellency, the President of Republic of Kenya. I want to assure you, the President of this country, that the people of Ijara will stand with you. The people of Ijara will stand with you and will support your four agendas, Your Excellency. We will support your four agendas. We are ready as the people of Ijara to support BBI. We are ready to support 100% the chairman of BBI, the senator of Garissa, Mzee Mohamed Haji Yusuf, is the chairman. And we as the people of Ijara, we support anything that touches on the senator, and we will support BBI because we are the chairman of BBI. 100% that is our support. The other thing is, Your Excellency, we want the unity of this country. And you standing and saying we want the unity of this country, the people of Ijara are supporting you for unity of this country. Finally, when we create a new sub-county, we are bringing services closer to the people. And that is what the Constitution demands. The Constitution have devolved, and we have a smaller unit at the sub-county levels. We have locations, sub-locations. We are asking you, Your Excellency, as the people of Ijara, we have a lot of resources. We have the biggest forest in this country. We have a bigger forest than Mau Forest. I sit in the Environment Committee. The biggest forest in this country is in Boni Forest, in Bothai. 75% of that forest lies within Ijara constituency. We have seafront, Your Excellency. That is a potential that has not been tapped into. And we are asking Your Excellency that Ijara needs a lot of programs and development. And it is through your support that we will achieve those development, and we thank you so much for all the work you have given to us. Mimi nataka kushukuru Rais Uhuru Kenyatta, ametusaidia na akatusupport kama wananchi wa Ijara. Sisi kama wananchi, kama sisi watu wa Ijara, tumesema asante sana kwa rais kwa sababu tumepata sub county ya Bothai, umetukubalia, na sisi leo tumekuja tuongee na watu wote wa Ijara wamekubali na wakasema sisi tuko tayari nyuma ya Rais Uhuru Kenyatta. Si tumesema hivyo? Tuna support Uhuru Kenyatta. Tuna support Uhuru Kenyatta. Ya pili, Rais umetupatia barabara ambayo inatoka Masalani inaenda paka huko njia ya Lamu. Tunasema asante sana, tunakushukuru na tunasema sisi kama watu wa Ijara tutasimama na wewe na tutakuwa na wewe vile utatuambia, tutakusaidia na tutasaidiana na tuko nyuma yako. Ikikuja maneno ya BBI, sisi kama watu ya Ijara tutasupport BBI 100%. Ya pili, mimi nataka kuchukua hii fursa hii pia nimshukuru CS Matiang'i ambaye tulikaa na yeye na akaandika barua mara moja na akasema hiyo sub county ya Bothai iko na interest ya nchi yetu ya Kenya. Ikiwa na amani tutakuwa na amani. Hiyo sub county kwa sababu tuko na hiyo forest ambayo tunataka tulinde amani yake, tulinde hiyo forest na tukue na huduma ifike paka huko mashinani. Vile mlisikia admin sub county admin wa Hulugho alisema ilikuwa matata Hulugho, Bothai ilikuwa Hulugho, ilikuwa tabu, ilikuwa inamsumbua akili kwamba ile service huduma kutoka Hulugho ifike wapi? Bothai. Sasa amesema yeye amefurahia, na mimi nataka kumshukuru kwa sababu ni mfanyakazi ambayo anasaidia kabisa naye kazi Abdullahi. Namwambia asante sana, asante kwa kazi mzuri na kuhudumia watu wako. Thank you so much. Nikimalizia mimi nataka kuwashukuru watu wote katika Ijara constituency, na niseme kwamba leo ni siku kubwa sana kwetu, ni siku kubwa sana kwetu, na siku ya leo sio siku ya ni siku ya kwanza, haitakuwa siku ya mwisho. Pale popote wanataka sub county, tutakaa, tutaangalia, tutaandika, tutachora na tutapeleka hiyo proposal yetu wapi? Kwa rais. Ni sawa hiyo? Si tunakubaliana? Masalani ikuwe sub county, sisi tunakubali, si ndivyo? Sangailu ikuwe sub county, tunakubali, si ndio? Kila pale ikuwe sub county, sisi tunakubali, si ndio? Hata kama tunaweza kukata Masalani ikuwe sub county mbili, si ni sawa? Tuseme Masalani North sub county, Masalani South sub county, si ni sawa? Sisi tuko tayari, mimi niko tayari kufanya hiyo kazi yote. Wacha tukae gani ingine inaweza itakuwa sub county, na mimi niko tayari. Asanteni sana.
Assembly, all protocol observed, security team from both Hulugho and Ijara sub-counties. Salamu alaikum. Ijara constituency, salamu alaikum. Tunashukuru sana serikali kuu na the national leaders, especially the national government, ya kutupatia the new sub-county. Me being the sub-county administrator of Hulugho, working with the departmental heads from Hulugho sub-county, we had a big challenge providing service to people of Bothai. Bothai has been landlocked because of security, because of proximity to the other side of the county. Tunakubaliana sana na tunashukuru sana because creating the sub-county will bring service closer to the people.
Bwana DC, what I'm saying is the MCAs has echoed their views. That does not mean that they are opposing Bothai sub-county. They are in support. As far as I know, before last night, they were very much in support. So, and I'm sure when we come into a small group of a small task force, tutakubaliana, hatuwezi kukosana.
Yule mwenzangu ameniita, hii mkutano ni yako, wewe ndio umeita, barua imekuja kwako, ilikuwa utuite kila mtu utueleze agenda mapema ndio tufike. Sasa kitu moja tafadhali, ile wazee na kila mtu aliongea, waliunga mkono sub county ya Bothai, hiyo hakuna shida, lakini nakuomba ile mambo ya boundary ikifika, mimi nikuje na wale wananisaidia kwa akili, mzee akuje naye madam yake, tukae tuchore hiyo boundary, ndio hiyo district ikifika, kila mtu aone faida yake. Hapa ile kitu wewe hujui, watu wengine wanaona jamii moja inaweza chukua mambo mengi, na ni mzuri tuwe pamoja, ndio mambo yetu iendelee. Juzi tulienda kwa governor, tulimwambia hii maneno, tulimwambia support Bothai, alikubali. Tulienda na mzee, na mzee na rafiki yangu, mimi ni mjomba yake, hakuna shida, hiyo roho safi yote nasema, lakini kwako iko majadiliano ya lazima, tafadhali isije tukapeana barua huko barua huko. Tuko na wewe, tunakuamini wewe ni sawasawa. Mimi na wewe tulikuwanga siasa moja, lakini siku hizi hao wananihamisha kieleweke, hata mimi nimehama. Sisi ni watu wa BBI. Sasa mimi ni chairman, MCA ya chairman ya BBI ni mimi. Sisi BBI, BBI gacanta u taagna bal wax duq xaaji ka imaada dhulkaan hadal bada qabay moogta. Hiyo ni mkono ya BBI. Ti Bothai na kudara. Hiyo ni mkono mbili ya BBI na Bothai yote ni sawa, lakini tafadhali utuite tukae ndio tukwambie vile vile tunaona iende. Asante sana.
Bwana DCC, hiyo maneno leo tulikuja hapa, nifikiri watu uliona vile uliona watu umati wamekuja hapa na tumefurahia sana. The only point of contention as a leader, mimi nasema because tunataka kufuatilia hata Sangailu ikue another district.
So tunataka kila vile saizi ni ward 4 na kila ward ikuwe vile iko. Kama Ijara ward saizi ikiwe Ijara as a district. Maana sasa Bothai, Ijara, Ruga ikae vile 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 wako. And then the last recruitment ya Kenya prison, the last recruitment ya Kenya prison ambayo ilikuwa inatakana ifanyike kwa Hulugho sub county headquarter, the last recruitment unaweza fanya uchunguzi yako na ujue walifanya hapo kwa Ijara hii town ambayo sasa tuko kwa ajili watoto walienda 2 days kwa Hulugho, baadaye kaambiwa magari zimeshinda kufika, watoto wakakuja, kuna hata wengine bado hawajafika na recruitment ikaenda. So tunasema kwamba for somebody ako kwa Handaro going for recruitment to Bothai, it is better ikae kwa Sangailu, then tukipata, because hatuwezi sema jana ulipelekwa huko leo urudi hapo. So that's why we are saying kila ward ikae kwa sub county yake. Bothai, Ijara, Jalish, Ruga, hivyo hivyo iende. Na headquarter I think kwa Ruga na Jalish karibu ni hapa hii town. So hiyo tuko nini?
Mimi nataka bwana DCC, now that hii mambo ya sub county imeenda mzuri, tunataka several sub locations zitokee hapo. Sub locations ziwe mingi, Bothai watu wake population ni mingi sana, tunataka sub locations mingi sana zitokezee.
Mheshimiwa, kile mimi ningekuomba ni kwamba watu huwa na ardhi wakiwa na title deeds. Mambo ya kusema kwamba hii ni ardhi yangu inaanza kumalizika Kenya. We want total land ownership. We want total land ownership. We cannot just go to Bothai and settle along the road. We will not settle an area where tomorrow if there's government facility you cannot be compensated. We want you as fast as possible to demarcate and survey Bothai so that many of us will be an eye opener to the wananchi. Mimi nikipewa ardhi yangu 10, Mheshimiwa Osman akipewa ardhi yake 10, waziri akipewa 10, Abu akipewa, kila mtu, we are going to invest. Lakini mambo ya kusema tu Bothai imekuwa wilaya, kujeni, hakuna mtu anakuja. Give us land ownership so that by the time we will be there, give us our title deed and we say this is your shamba. If you don't work on it, we'll be replaced. Lakini mambo ya kusema tu imekuwa wilaya. Juzi tulisumbua sana watu ya BBI, tulisema tunataka county.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yangu ni kutoa tu shukrani kwa hii halaiki ya watu ambayo wamekutana hapa leo. Bila shaka hii ni maendeleo na tuna support. Tunashukuru sana Mheshimiwa Safia kwa hii maendeleo ambayo ametuletea. Finally, nataka kupropose I Amir Shafa Duale do hereby propose the creation of Bothai sub-county. Thank you very much.
Salaam alaikum. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Jazakallah khair. Bwana DCC, Honorable Sophia, all protocol observed. Salaam alaikum. Kwanza leo niko na furaha kukuwa hapa na watu wangu wa Ijara, sana sana watu wangu wa Bothai, kwa kukaribisha hiyo sub county mpya ya Bothai. Na tunataka kushukuru Rais His Excellency Uhuru Kenyatta kwa kutupatia hii nafasi na kwa kufanya kazi vizuri na viongozi wetu wawili, Super Senator na Honorable Sophia. Na leo sijui kama watu wa Ijara wanajua ripoti ya BBI imetoka. Si ripoti ya BBI imetoka? Kuna kitu watu wa Kisumu wanasemanga, na mimi nataka sasa leo tuseme ndio rais na watu wote wajue, sisi kama BBI Haji amesema na sisi tuna, kwa hivyo hatuna maneno na BBI. Sisi tuko ndani ndani kabisa, na sisi ni TPM, si ndio? Sisi tuko ndani ya BBI. Kwa hivyo tunataka kushukuru kwa kutupatia hii sub county mpya na ile maendeleo yote.
Amesema Honorable Sophia. Kwa hivyo mimi kama women rep ambaye alikuwa amesimama na amepata kura nyingi kutoka Ijara, si ndio? Si nimepata kura nyingi kutoka Ijara? Sitaki kukosea Honorable Sophia, lakini nataka kusema kitu moja na naomba msamaha. After super senator mimi ndo nilikuwa na kura nyingi Ijara, si ndio? Kwa hivyo nasema namna hii, nasema namna hii. I, Fatuma Kinsi Abbas, I second the creation of Bothai sub-county and the headquarter Bothai town. Si ndio? That is what I am proposing. I mean, that is what I am seconding. Si ndio?